Za biashara, wanunuzi wa maziwa wameonywa dhidi ya kununua bidhaa hiyo kiholela. Bodi ya maziwa nchini imebaini kuwa wapo baadhi ya wauzaji wa maziwa wanaowauzia Wakenya maziwa ghushi. Maziwa hayo, kama ilivyobaini bodi hiyo, hutengenezwa kwa kuchanganya maji na kemikali zinazotumiwa kuhifadhi maiti. Victoria Munga na taarifa zaidi.
Bodi ya maziwa nchini imenasa zaidi ya lita 12,000 ya maziwa ghushi katika eneo la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua. Kwa mujibu wa bodi hiyo, wauzaji wa maziwa hayo wamekuwa wakiyachanganya maji na kemikali na kisha kuwauzia wananchi. Meneja wa bodi hiyo tawi la Naivasha, Helen Mbugua, amesema wafanyabiashara hao wamekuwa wakitumia kemikali kama vile formalin, hydrogen peroxide na urea kuyatengenezea maziwa hayo ghushi. Aidha, wafanyabiashara hao huyachanganya maziwa mabovu na mchanganyiko wa kemikali hizo kuwahadaa wanunuzi. Maziwa hayo kisha yanauzwa katika miji mbalimbali nchini. Wakenya sasa wametakiwa kuwa makini pale wanaponunua maziwa. Kwingineko, kampuni ya